Cha Nuru ya Maendeleo. Mgeni wetu leo ni Bwana Alfred Mang'ula ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kifedha ambaye amewahi kuhudumu hapo awali kama meneja mkuu wa benki ya National tawi la Kakamega. Karibu Bwana Mang'ula.
Asante sana.
Bwana Mang'ula, unaweza kueleza watazamaji Mang'ula huyu ni nani?
Hasa nikianza kwa majina vile mmesikia, mi naitwa Alfred Mang'ula. Nimekuwa katika hii mji wa Kakamega kwa miaka mingi, hasa nikiwa branch manager wa National Bank ambapo nilistaafu mwaka wa 2018, na nikitoka hapo nikaanzisha biashara yangu ambayo sasa nafanya maneno ya mediation na financial coaching. Sasa mimi ni mtaalam katika hizo nyanja mbili, na kwa leo nafikiri nitapenda kuelezea zaidi kuhusu mediation kwa sababu ni nyanja mpya katika nchi yetu ya Kenya. Najua nchi zilizoendelea zaidi wanatumia hiyo njia ya mediation kusaidia wananchi kutatua mizozo. Katika hiyo nyanja ya mediation kuna ile njia ambayo wananchi wengi wanafahamu, ambapo wakiwa na mzozo wanapeleka maneno yao kwa mahakama, na maneno ikipelekwa kwa mahakama, kesi ikienda mbele ya judge au magistrate, kuna kuanga na jambo mbili. Moja, mtu mwenye amepeleka kesi atashinda, au pili atashindwa. Na mara kwa mara wakati mmoja wa hawa anaposhindwa, uhasama huingia kati yao na koti huwa imeamua na imeamua. Kulingana na hii njia mbadala ambayo tunaita mediation, tunaangalia masuala nyeti kati ya hao watu wawili na tunajaribu sana kuleta suluhu ili mmoja wao akitoka awe ameridhika. So tuna ile kitu tunaita win-win situation. Hao watu wawili wanaafikiana na wanasalamiana na tunakuwa tumemaliza hiyo kesi katika njia ambayo inaridhi wote wawili wanaridhika.
Kwa mfano mimi na jirani wangu tumegombana tukapigana hata hadharani na tukafikishwa mahakamani. Hebu anzia kueleza hapo, unaingilia wapi sasa?
Kulingana na vile nchi zetu ziko, hii suala la mediation ndio limeanza kumea mizizi, na mtu ikiwa wamekuwa na ugomvi, labda ugomvi ilikuwa kutokana na mpaka boundary ya shamba na mkasosana vile umesema, koti itaangalia na ione maneno kesi kama hii ikikaa mahakama, huenda wakati uamuzi itatolewa haitaridhisha pande zote. Sasa koti huwa ina department ambayo inakagua kesi zote, ile ina meet what we call a threshold ya mediation, inatumwa kwa appointed mediators. Sasa kama sisi tumeanzisha Kakamega Mediation Center ambapo mimi ndio mwenyekiti wa hii center. Kesi kama hiyo itatumwa, file itafunguliwa na itumwe kwa mediation center. Sisi tutachagua mmoja wa wale mediator tuko nao ambaye ataangalia hiyo kesi kwa undani na apikie kila muhusika wa hiyo kesi, amuongeleshe, akuje kwa ofisi aelewe shida ilikuwa wapi. Tena apikie huyo mwingine aelewe shida ilikuwa nini. Akishasikiza kutoka pande zote mbili, sasa ataita wahusika wote kwa kikao kimoja. Akikaa nao pamoja, atakuwa anauliza kila upande, kila mtu anasema pande yake.
Huyu mwingine anasema pande yake, na mediator atakuwa amesimama katikati kuwaelekeza ili kila mmoja aone makosa ilikuwa wapi. Wakisha onelea mahali makosa ilitokea, itakuwa rahisi kuweka hizo vipengele zote pamoja, na mara ya mwisho ipatikane uelewano imekuwa hawa watu kusameheana, na ikiwa ni mpaka ilikuwa ndio inaleta shida, labda tutaleta mtu ambaye anafahamu maneno ya mpaka apime, ili pande zote mbili ziridhike na suluhu hiyo imepatikana.
Sasa hiyo process ya mediation huwa mnafanya baada ya mahakama kuwaruhusu kufanya hivyo. Mahakama ndio inaruhusu kufanya hiyo mediation. Na nyinyi kama watu wanafanya hiyo mediation, ni mahakama ndio imewachagua kuwa muwe mediators ama mlikuwa mediators namna gani?
Iko njia mbili hapa. Wale watu wanapoenda kufanya hii training, kuwa trained kuwa mediator, uko na njia mbili ambazo unaweza kuchukua. Mmoja anaweza kuamua aende akuwe registered kwa judiciary ili aweze kufanya kazi yake na mahakama. Kuna mwingine atatoka kwa training na atafungua tu ofisi yake ili asikize tu cases ambazo watu wenye wanajua umuhimu wa kutoenda kotini watakuja tu kwa ofisi na kusikizwa. Lakini kuna zile cases ambazo zitatoka upande wa mahakama, na hizo zinazotoka kwa mahakama mpaka ule mtu mwenye atadeal na hiyo case awe amesha kuwa registered na judiciary. So huwezi kupewa kesi yenye imetokea kwa mahakama kama hujaidhinishwa na koti.
Sasa Bwana Mang'ula, kile nataka ueleze vizuri, wewe ni sogora wa masuala ya benki na kifedha. Naambiwa kwamba, nimearifiwa kwamba wewe hufanya kitu inaitwa kwa kimombo financial coaching kwa umma, kwa wananchi. Hii financial coaching ni nini? Kwa sababu nafikiri mwananchi wa kawaida hajaelewa financial coaching ni nini. Wewe hufanya nini katika hilo jukumu lako la financial coaching?
Asante sana kwa hilo swala. Unavyojua, nilielezea hapo awali, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ya kufanya katika idara ya benki, na nilifanya hapo miaka 26, na nikafanya mtihani ambayo inaitwa Kenya Institute of Bankers. I'm an associate banker. Katika hiyo taaluma nilisoma maadili mbalimbali, na kitu ambayo nilionelea hii uzoefu ya watu kuelewa jinsi matumizi ya pesa iko, jinsi ya kutunza rasilimali, nikaona ni kitu ambayo ilikuwa inatatiza watu wengi. Sasa mimi nikaketi nikasema baada ya kustaafu nikae nianze kupatia watu uzoefu ya kujua hii maneno. Na kitu muhimu sana ikicha kwa maneno ya financial coaching, tunakuelezea jinsi unavyoweza kuweka akiba, tunakuelezea jinsi unavyostahili kukopa, tunakuelezea jinsi unastahili kulipa mikopo kwa wakati, tunakuelezea jinsi ya kuwekeza investment. So hii maneno yote tunaweka pamoja, tunakuelekeza, tunakuelezea jinsi unavyostahili kupanga maisha yako ya retirement.
So hii maneno yote nimetengeneza document ambayo nimeita The Balanced Approach to Financial Freedom. Hii document inaelezea hizi sehemu zote, inaelezea maneno ya budgeting.
Bwana Mang'ula, wacha nikukatize kidogo.
Yes. Yeah.
Sasa kile ninataka kujua, ukikutana na akina mama, mama mboga, akina mama wanauza samaki sokoni, wachuuzi wanauza vitu kama sweets, mandazi, unaweza kuambia nini kutokana na hiyo kazi yako ya financial coaching? Ni nini utawaeleza?
Sasa wamama kama hao, kitu ya kwanza kabisa ni kuwaelezea wanastahili kuweka record. Record ni kwamba kila chochote anachonunua anastahili kuweka. Kama ni mama amenunua nyanya kreti moja, inastahili awe na kitabu amenukulu mahali kutoka mahali ameenda kununua hizo nyanya, ametumia pesa ngapi kwa transport, ametumia pesa ngapi kununua nyanya yenyewe, amelipa ushuru gani kwa mahali penye analipia ya county government. Hizo expense zote zinastahili siwe zimewekwa chini. Wakati anapomaliza siku ameuza, inastahili nayo pia anakili chini mapato yote kwa hiyo siku ilikuwa ngapi. Ukitoa hiyo expenditure yote na mapato, tunaita faida yake ni pesa ngapi. Hiyo ndio ataweza kujua kama ile kazi anafanya inaingiza faida au inaleta hasara. Najua wengi huwa wanaweza kuchukua tu vitu, wanaenda kwa soko, wanauza, na saa zingine hawajui katika mwisho wa siku wamepata faida au wamepata hasara. So hiyo ni kitu muhimu sana kulingana na taaluma yangu vile itataka kuelezea wakina mama. Na pia nitaelezea hivi, hii rekodi ambayo nazungumzia itakuwa kitu muhimu sana kwa sababu hufika wakati mama anahitaji mkopo kutoka kwa bank, anaweza kuhitaji mkopo kutoka kwa microfinance. Wataangalia hiyo rekodi yake kuona hii biashara amekuwa akifanya kwa mwezi, labda amefanya siku 30. Akijumuisha hizi siku zote, rekodi yake inaonyesha anatengeneza faida au anatengeneza hasara. So ikiwa unatengeneza faida, itakuwa rahisi sana benki au institution yote ya kifedha kupendelea kufanya kazi pamoja na wewe. Sasa ndio nasisitiza kitu ya kuweka rekodi ni kitu muhimu sana upande wa biashara yoyote.
Hii financial coaching huwa unahudumia akina nani? Tuseme ukiwa hapa afisini mwako, unawahudumiaje hawa wafanyabiashara ndio wajue hayo yote umeeleza?
Financial coaching kwa sababu na aina ya consultancy, this is consultancy business. Mara kwa mara tuko na njia mbili huwa tunatumia. Tuna njia moja ambayo naweza kuitwa na kikundi cha watu. Nikiitwa kama wamama wako na vyama hizi za table banking, waniite kuja utuzungumzie juu ya maneno ya kifedha.
Yes.
Nitaenda pale na niwaelezee jinsi ya kufanya biashara, niwapatie mawaidha, na hapo labda hiyo kikundi nitawalipisha kama kikundi. Na njia ya pili, kuna wale watakuwa pale katika hiyo kikundi ambayo watakuwa wamesikiza Yale mawaidha nimepeana, na labda kuna maneno fulani hawakutaka kupeana hadharani. Kuna maneno ya kibinafsi, labda wako na loan mahali fulani na wanaona wangehitaji mawaidha zaidi. Sasa hao ndio watanifuata mpaka kwa ofisi. Sasa ukikuja kwa ofisi inakuwa sasa mkataba iko kati yangu na wewe. Sasa nakulipisha tu kama mtu binafsi, mteja wangu binafsi. Mara ingine tuna workshops, seminars. Kama juzi walimu wakuu wa sub-county ya Butere walikuwa na workshop Kisumu, na wakaniita kuenda pia kuwaelezea jinsi wanaweza kujipanga ili wakifika wakati wao wa kustaafu wakuwe na wakati ambao si mgumu. Pia wakati kama huo naenda na waelezea juu ya hii coaching, na pia kutokana na hiyo kuna wale ambao pia watapenda follow up, kwa sababu unajua kitu inaitwa coaching, it says practice makes perfect. So ukisikiza tu safari moja na ukose kufuatilia, huenda hiyo mawaidha uende ukasahau na uende isikufaidi. So nafanya katika njia kama hizo. Nimeshaenda kituo kama Masinde Muliro mwaka jana walikuwa na wale wanafunzi ambao wanafanya masters na PhD, wana professors ambao wanawafunza pia, waliniita nikaenda kuzungumzia hii maneno ya financial coaching. Na katika hali kama hiyo unapata wengi ambao wamesikiza na wanataka mawaidha zaidi. Ndio vile nimesema sasa, watu kama hao unawapatia appointment, wanakuja kwa ofisi. Yes.
Hii financial coaching unadhani inaweza kusaidia kupunguza ufisadi serikalini? Tuseme ikiwa financial coaching inaweza fanywa kuwahamasisha maafisa wakuu ama maafisa wa kadri serikalini, inaweza kupunguza ufisadi ama inaweza saidia, inaweza piga jeki vita dhidi ya ufisadi serikalini? Kwa sababu tunajua wote kwamba kuna ufisadi wa hali ya juu katika serikali kuu na katika serikali za kaunti pia.
Na
Sasa unadhani hiyo financial coaching inaweza saidia vipi kama itawezekana?
kwa ukubwa kweli, ikiwa kila mtu ataweza kuishi katika mapato yake, hiyo ni njia moja ambayo itazuia maneno ya ufisadi, kwa sababu niko na hakika watu wengi wanapopata mshahara, mtu anakula hiyo mshahara yote na anatamani tena kupata pesa zingine. Sasa anapoanza kutamani kupata pesa zingine juu ya mshahara, hiyo sasa ndio inampatia msukumo wa kuenda kujiingiza katika ufisadi. Na hii financial coaching tunafundisha jinsi ya kuishi katika ile mapato yako. Ikiwa mapato yako iko shilingi 10,000, tukikupatia coaching tunakuambia usifanye expenses zako sikuwe za kila mwezi kuwa zaidi ya 10,000. In fact, huwa tunakuhimiza kwa hii 10,000 utoe 10% uweke kwa account kama akiba. Tunakuambia utoe tena another 10% ikiwa wewe ni muamini ulipe tithe fungu la 10. Tunakuambia another 10% uweke kwa account ya investment, na ile inabaki ujipange pale pale. So naona vile umeangazia watu wakizingatia hii maneno ya financial coaching wataweza kuishi katika mapato yao, na tutaona hili jangwa la watu kutaka kuenda Kufanya ufisadi ili wajiongezee mapato ambayo wastahili.
Mang'ula, tukimalizia, nataka ueleze wafanyabiashara wadogo wadogo kama vile wale wanauza sweets, wale wamama wanauza ndizi, wale wamama wanauza omena, wanauza obambla, mbuta, hizi vitu ndogo ndogo, hizi biashara ndogo ndogo. Hebu waeleze kwa sababu unajua wanakutazama. Sasa waeleze wanatakiwa wafanye biashara namna gani, hata kama biashara ni ndogo kabisa. Hebu wapee ushauri tukimalizia.
Sasa vile nitazungumzia hizi kampuni ambazo tunaona ulimwenguni, hizi kubwa, zilianzwa kama biashara ndogo. So ikiwa wewe unafanya biashara ndogo, usijiangalie kama wewe unafanya kitu ndogo au kitu duni, kwa sababu hii nchi yetu karibu 80% of employment inatokana kwa hiyo biashara ndogo ndogo. Na ile tu kitu unastahili kufanya unapoingilia biashara kama hiyo ni kujua ya kwamba nimeanza hii kazi na kiasi fulani ya seed money au tunaita kwa kimombo capital. Kama ulianza na shilingi 5,000, inatakana kila wakati unaangalia mwezi ikiisha bado uko na 5,000 au imeongezeka imeenda 6,000. Mwezi itakayofuata imeongezeka au imeenda chini. So kitu ya muhimu sana ni kuchunga ili hiyo pesa iendelee kuenda juu, na ujue ya kwamba kutokana na faida ambayo unapata ndio unastahili pia kujilipa hapo kiasi fulani na kiasi ingine ipakie katika biashara. Hivyo ndio utawezesha hiyo biashara kufanya nini? Kupanuka. Tumeshaona watu ambao walianza biashara hata kuchoma tu mahindi kwa barabara, akaenda akafungua kiosk, akatoka kwa kiosk akafungua duka, akatoka kwa duka amefungua wholesale, na wengine wameweza kufungua supermarket. So nawaelezea wale wadogo wafanya biashara ndogo ndogo, usijihurumie au usijidharau. Uko na nafasi ya kutoka pale chini na kukua na hata hizi supermarket kubwa tunaona hapa kama Tuskys, Naivas, Mavis na zingine zozote. So hilo tu ndio mawaidha naweza kuwapa.
Okay, asante. Mpenzi mtazamaji, huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Nuru ya Maendeleo. Hii ni runinga ya Pendo na mimi ni nahodha wa kipindi hicho Harrison Oluoch.